Muslim, anasema Abu Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Pengine mtu anaweza akasema hadithi hii wakati inasemwa alikuwa anaambiwa nani? Na waliokuwa wakimzunguka ni maswahaba. Mtume anawaambia nani msiwatukane maswahaba wangu? Aliokuwa akiwaambia wakati huo nao ni maswahaba hivyo hivyo, lakini akasema nyinyi msiwatukane hao maswahaba wangu. Ilitokea nini mpaka mtume akasema hivyo? Ilikuwa ni kadhia ya Khalid bin al-Walid na Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni wa mbele katika kusilimu kama tulivyokuambieni, watu walioletwa na Abu Bakar mapema sana, ni sahaba wa mbele sana. Khalid bin al-Walid alikuwa mwanzo ni mpinzani sana katika Uislamu, akachelewa sana kusilimu mpaka mtume alikuja kumuita akamwambia, wewe mtu kama wewe sikuoni mi kwamba akili yako ilivyo iwe hujaelewa hili tulilonalo. Ikaenda mpaka akasilimu huyu bwana, lakini alichelewa, amesilimu baada ya sulhu ya Hudaybiyah imeshapita. Kwa hiyo hawa ni watu waliochelewa, kwa sababu waliotangulia ni wale kabla ya sulhu ya Hudaybiyah, waliokuja baada yao ni baada ya sulhu ya Hudaybiyah. Kwa hiyo Allah aliwataja sana waliotangulia, sawa sawa, lakini akasema na waliokuja baada yao kwa wema, radhiyallahu anhum. Tuko vizuri? Sasa Abdurrahman bin Auf ni katika waliochelewa, lakini bado Allah ni katika watu ambao amewaridhia. Tuko pamoja? Ila mwenyewe Abdurrahman bin Auf na Khalid bin al-Walid palitokea mzozo kidogo wa kibinadamu, wakakosana. Walipokosana, Khalid bin al-Walid akamwambia Abdurrahman bin Auf, bwana, mbona mnataka mtukalie juu kwa sababu tu eti nyinyi mmetutangulia? Si ubinadamu, maneno yanajitokeza kwamba msituonyeshe kutuzidizidi bwana kwa sababu tu mmetutangulia bwana, acha bwana. Yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hebu fikiri, mtu Khalid bin al-Walid ni katika watu nao wanapendwa na aliombewa dua naye asilimu, sawa sawa, lakini bado Mtume akamwambia la tasubbu ashabi, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Hebu fikiria Khalid bin al-Walid ambaye ameitwa Saifullah, upanga wa Allah, aliyeshiriki vita nyingi mno, mtu mkubwa amejulikana, nusra kubwa ya Uislamu ilipatikana kupitia kwake. Ameteleza akamsema vibaya katika wema waliotangulia hao masahaba wa mbele mbele kina Abdurrahman bin Auf. Mtume anasema la tasubbu ashabi, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Ikiwa yule ameambiwa hivyo, mimi na wewe wa miaka ya leo tunaambiwaje? Mmenipata vizuri? Hadithi ikaendelea hivi, anaambiwa Khalid pamoja na sisi wote, falau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu nyinyi watu wengine ambao labda mnataka kuwasema hawa maswahaba wangu kuwasema vibaya, lau mmoja wenu anfaqa mithla uhudi dhahaban, angetoa sadaka mfano wa mlima wa Uhud, mithla Uhud dhahaban, akatoa dhahabu mfano wa mlima Uhud. Mlima Uhud ni mlima mkubwa sana Maka, mlima mzima. Itokee mmoja wenu ametoa dhahabu mlima mzima, ma balagha mudda ahadihim, isingefikia hiyo thamani ya thawabu zake, mudda ahadihim, kibaba cha mmoja wao hawa maswahaba wangu, mlima mzima usingefikia mudda. Mudda ni kiasi cha kujaa mkono tu. Wala nasifahu, wala nusu yake. Muda ni kama mikono miwili. Wala nasifahu, wala nusu yake, kibaba kama vile kujaza mikono miwili, sawa. Wala nasifahu, wala nusu yake, isingefikia. Mlima mzima usingefikia. Yani sisi, mimi na wewe na hao kina Khalid bin al-Walid ambao Mungu amewaridhia, atoe mlima mzima sadaka, unaambiwa wewe haifikii sadaka ya Abu Bakar wala Abdurrahman bin Auf ya kiasi hiki. Alafu anaibuka mtu leo anataka kuwaingiza motoni kabisa hao watu. Inakuwaje? Imekaa vizuri hii hadithi? Imekaa vizuri ndugu zangu? Tuwe makini sana watu wanaoibuka leo bila ya woga wakawatukana masahaba. Sharti tuwe makini sana, Mjadala kwao haufai. Nitakupeni kisa kimoja. Kipindi fulani watu wamekwenda kwenye vita ya Tabuk, wakati wamekaa pahali wamechoka, mtu mmoja akasema, sijawahi kuona mfano wa hawa wasomi wetu wa Qur'ani hawa. Akawataja wale wasomi wa Qur'ani wazuri wanaojulikana mbele ya Mtume. Sijaona watu wanaopenda matumbo yao kama hawa, yaani kama vile kusema watu walafi wapenda penda kula. Alafu akasema tena waoga sana kwenye mapambano, tena watu waongo sana. Aliposema maneno yale, Auf bin Malik radhiallahu anhu alipomsikia akamwambia, kadhab bal anta munafiq, muongo wewe, tena unaonekana wewe ni mnafiki wewe. Tena nakwenda kumwambia Mtume. Alipokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafika Qur'ani imeshamtangulia, ishashuka, imekwisha shuka Qur'ani kuhusu wao. Inawaambia, na kama ukiwauliza wangesema innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Ikashuka kuwajibu, abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kama utawauliza kwa nini walisema maneno haya, wangesema tulikuwa mazungumzo tu ya utani tu, tumechoka na safari tu. Allah anawaambia hivi, utani wenu, mzaha wenu mnaufanya kwenye aya za Allah na mtume wake, ndio hivyo mnafanya utani, mnamfanyia utani Allah na aya zake na mtume wake. Nyinyi msitoe udhuru, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Wenzetu waliambiwa hivi kwa kuwachezea maswahaba kwa maneno hayo. Mtu kama Abu Musa al-Ash'ari au Ubayy bin Ka'bi, unamwambia we mtu mpenda kula tu wewe, unaambiwa umekufuru baada ya imani yako. Leo mtu anakuja kusema huyu Abu Bakar ni Siddiq laanatullahi alayhi, inakuwaje? Tuwe makini sana. Waliambiwa hivyo. Sasa yule bwana yule iliyoshuka aya kwake, alipoona amekwenda shtakiwa kwa mtume, akawa anakwenda kwa mtume haraka kutoa udhuru. Kufika mtume ameshaamrisha msafara uinuke uanze kuondoka, ameshakasirika, mazingira hayafai tena. Akawa ameng'ang'ania kwenye kamba ya ngamia, ya Rasulullah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hasimame, anamwambia abillahi wa aya, anamwambia la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru wowote, mmekufuru baada ya imani yenu. Ni kwa sababu hii ndugu zangu, nikaona nizunguke kidogo kuwakumbusha madhara haya yanayokuja kwa kasi namna hii. Halafu hawa watu tunaishi nao na wao wanajisema kama vile ni madhhabu moja tu katika madhhabu tulizo nazo, yaani kama vile madhhabu nyinginezo tu, kama vile ukisema madhhabu ya Imam Shafi, ya Imam Abu Hanifa, basi na wao wako hivyo. Mtawajua kwa sifa zao hizo. Sina haja mimi ya kuambia wanaitwaje, sisemi leo mimi hapa wanaitwaje, lakini wasfu huu mtaujua, wasfu wa kumchukia Abu Bakar, wa kumchukia Umar, kumchukia Uthman na kumtengenezea. Siku hizi zimerushwa clip zipo, na wana juhudi kubwa nao ya kujenga misikiti na nini, wanatangaza ni Waislamu. Kuweni makini, shikeni wasfu wao, muangalie kwa kina, ili watoto wakifika kwenye nyanja zao msije mkawapoteza watoto wakajiona kitu sawa sawa tu. Bali kwao jina la Umar haliwezi kuitwa, bali hata ikitokea wamekwenda Maka kuhiji, wakiingia msikiti Masjidil Haram, Masjidil Haram ile milango ile imeandikwa majina mengi, kama kuna mlango wa Umar hawezi kupita hapo chini hapo. Mpaka kiongozi mmoja wa Waislamu anasema rahmatullahi ala Umar, Mwenyezi Mungu amrehemu Umar radhiallahu anhu. Mtume alisema shetani akikuona Umar lazima abadilishe njia. Kumbe uko hai mpaka ukifa pia lazima atabadilisha njia. Shetani akikuona Umar atabadilisha njia hata umekufa, mlango tu apiti mtu anageuza njia. Rahmatullahi ala Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo tuwe makini hawa watu wana sifa hizi. Hadithi hii kwenye riwaya nyingine Ya Imam Muslim imepokewa na imesimuliwa na Abu Huraira, neno la tasubbu likarudiwa, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msitukane masahaba wangu, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Iko mpaka leo riwaya Imam Bukhari na Imam Muslim katika vitabu ambavyo Waislamu duniani wanaviona ni vitabu sahihi baada ya Qur'ani tu ni hivyo. Lakini kwao hadithi hii inaweza ikawa Sahih Bukhari na Sahih Muslim si lolote si chochote. Ndio watu pekee duniani wanaosema ni Waislamu na Sahih Bukhari hawaioni kuwa ni chochote. Kwa taarifa yenu pia hilo mliweke kichwani. Kuna kitu tulichofundishwa na Qur'an. Tumefundishwa katika jumla ya malezi tuchunge ndimi zetu na tuwapende wenzetu waliotutangulia katika imani, bali tuwaombee na dua. Qur'ani imetufundisha hivyo. Ilikuja kwa sigha ya khabar, lakini manake ni amri. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja na watakaokuja baada ya hao wema hao waliotangulia, yaqulun, wawe wanasema. Ikawa yaqulun, watakuwa wanasema, lakini lengo manake waseme. Wanasema nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Bwana wetu tusamee na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia kwa imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usitujalie sisi kuwa na chuki na mifundo kuwachukia wale walioamini. Qur'ani inatufundisha hivyo sisi tuliokuja baadaye tukawa tuna imani. Sasa chunguza kundi lililokuja hilo ni baadaye linawachukia, wala haliwaombei kamwe dua hii rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, bali ndio kwanza linawachukia kundi kubwa la waliotutangulia katika imani. Wanasema hii dini hata hawakuileta vizuri kwetu. Hapo unapaonaje? Unaona aya hii kama inakuamrisha hivyo na mwenzako anafanya kinyume na hivyo, mnafanana huyo mtu?